Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ni Netanyahu au Gantz? Ni ngumu kubashiri kwani matokeo yasiyo rasmi yaonyesha hamna mshindi kati ya vyama vinavyoongozwa na wawili hao katika uchaguzi mkuu nchini Israel. Bunge la Ulaya lapiga kura kuitaka Uingereza kujiondoa EU kukiwa na makubaliano, huku rais wa tume ya EU akionya kuwa Uingereza haitilii maanani jambo hilo. Kwa dakika 5 mtu hufa kutokana na kung'atwa na nyoka. Tutaona timu kutoka Kenya wanaopambana na nyoka hawa wenye sumu kali.
Na michezoni, klabu bingwa Ulaya inaendelea usiku huu. Tayari Tottenham waliomaliza katika nafasi ya pili wanajititimua kupata ushindi dhidi ya Olympiacos.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Matokeo ambayo sio rasmi kutoka uchaguzi wa pili nchini Israel katika muda wa miezi 5 yanaonyesha hakuna mshindi wa wazi kati ya vyama viwili vikuu. Asilimia 90 ya kura zimehesabiwa na inaonekana hakuna kati ya chama cha Likud cha Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu au cha Samawati na Nyeupe chenye idadi tosha kuunda serikali ya muungano. Mwandishi wa BBC anasema matokeo rasmi huenda yakawa pigo kubwa kwa Netanyahu ambaye chama chake kinaonekana kujikuta katika nafasi dhaifu zaidi. Esther Kahumbi anaarifu zaidi.
Na siasa aliyebobea katika siasa za Israel amepata pigo. Benjamin Netanyahu hakuweza kupata ushindi tosha kuunda serikali. Iwapo matokeo ya baada ya kufungwa kwa kituo ni ya kuaminika, basi chama chake cha Likud huenda kikawa kimepoteza viti kwa upinzani, lakini hayuko tayari kukubali kushindwa.
נמצאת בנקודת זמן היסטורית.
Bado tunasubiri matokeo kamili, lakini kilicho wazi ni kuwa huu ni wakati wa kihistoria kwa Israel.
אתגרים כבירים.
Kuna fursa nyingi na vilevile changamoto, usalama na changamoto za kidiplomasia zikiongozwa na tishio tunalokumbana nalo kutoka kwa Iran na washirika wake, na tunapigana nao bila kuchoka wala uoga.
ללא לאות וללא מורא.
Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Samawati na Nyeupe, Benny Gantz, ana matumaini kuwa matokeo yatampa nafasi na uwezo wa kuunda serikali ya muungano na chama cha Likud, lakini bila Netanyahu.
אנחנו מחכים לראות איך יהיו תוצאות האמת, היום הזה יתפתח.
Tunasubiri matokeo kamili. Tutaona namna mambo yatakavyokuwa. Kwa muda mrefu tumekuwa tunafanya kazi, sasa ndio wakati mbio zinaanza. Tunataka wananchi wa Israel wapate serikali nzuri ya muungano.
Mengi yataamuliwa na huyu hapa, Avigdor Lieberman, mshirika wakati mmoja wa Netanyahu ambaye ameshinda viti vya kutosha kubaini mshindi. Hakuna upande wowote ambao unaweza kuunda serikali bila yeye.
יש אופציה אחת ויחידה, ממשלת אחדות לאומית, ממשלה ליברלית רחבה, ואנחנו אכן
Chaguo ni moja tu, serikali ya kitaifa ya muungano, serikali pana ya kiliberali. Tunasema hili tena kuwa hatuhitaji chaguo lingine.
נגיד עוד פעם שלא נצטרף לשום אופציה אחרת. מבחינתנו לא קיימת שום אופציה.
Kwetu sisi hamna chaguo lingine, bila shaka sio katika serikali na vyama vya Kiarabu.
אנחנו לא נשב.
Wananchi wa Arabu walijitokeza kwa wingi katika uchaguzi huu, licha ya au kwa sababu ya kampeni kali ya Netanyahu dhidi yao. Wameongeza nguvu yao ya kushawishi endapo hawataingia serikalini. Uchaguzi huu umewacha Waisraeli wakiwa wamechanganyikiwa bila uhakika wa siku zijazo. Sasa wakijiandaa kwa mazungumzo ya kubuni serikali ya muungano ambayo yatakuwa mtihani wa hisia za Netanyahu katika siasa, wakishangaa itakuwa namna gani katika mwelekeo wa nchi yao. Esther Kahumbi, BBC.
Na kulizungumzia zaidi suala hili kwa undani naye hapa mchambuzi wetu wa siasa za Mashariki ya Kati Ahmed Rajab, karibu sana.
Asante.
Bwana Netanyahu anajulikana kwa kuwa mbabe katika siasa za Israel, lakini sasa hivi anajiona amejikuta si pazuri sana.
Amepatikana na amejichimbia mwenyewe kaburi, kwa sababu amekuwa na siasa, hasa wakati wa kampeni amekuwa akiendesha kampeni chafu ya kuleta chuki za kikabila na kuonesha kwamba yeye ni mtu ambaye hana uvumilivu na tayari kunyakua ardhi za Wapalestina katika ufuko wa magharibi wa mto wa Jordan, na kwa hakika ni kitisho. Amekuwa akionyesha siasa za kuzidi kuifanya Israeli iwe ni taifa lenye kutisha katika Mashariki ya Kati. Kwa mfano, inasemekana kwa mfano kwamba Jumanne iliyopita, sio jana, Jumanne iliyopita alikuwa tayari Gaza ishambuliwe, na jambo lile lilipingwa au hatua hiyo ilipingwa na mwanasheria mkuu wa Israel pamoja na mkuu wa majeshi. Sasa unaona kwamba sera kama hizo ni sera ambazo za kuzidi kuleta vurugu katika nchi,
Umesema jambo ambalo kidogo mwingine inaweza ikamshangaza kwa sababu inajulikana wakitumia kunyang'anya, kupora Palestina ndo aghlab hupata kura. Imekuwaje safari hii?
kwa sababu watu wamechoka na siasa hizi za migawanyiko ambazo zinaonekana kwamba hazileti tija yoyote. Izidi ni kwamba mataifa ya nje yanazidi kuikaba Israel, na amekuwa hata mshirika wake mkubwa katika medani ya kimataifa Rais Trump katika siku mbili hizi kidogo amekuwa amejiweka kando naye,
Tukiangalia wafuasi kama wameongezeka au wanazidi kuongezeka, ambao wafuasi ambao hawaegemei katika dini yoyote, hii imekuwaje mpaka ikafikia hapa Israel?
kwa sababu Israel au tuseme Bwana Netanyahu amezidi hivi sasa kuwa na siasa za kuleta uzayoni na kutumia wale ambao wana siasa kali za kidini ili kutimiza malengo yake, na jambo hilo limewaweka kando na kuwashtua na kuwafanya wao pamoja maliberali na watu kama Bwana Lieberman ambao wanapinga siasa za kidini. Si kwamba hawataki Israeli pawepo na ule uzayoni, lakini wanahisi kwamba mpango wa Bwana Netanyahu sio mpango mzuri.
Kwa kifupi tu, tunajua Netanyahu ana mashtaka ya ufisadi. Kwa mfano, asipovuka sasa hivi nini kinaweza kumtokea?
Asipovuka atafikishwa mahakamani, na hilo ni jambo moja nyingine ambalo limewafanya Waisraeli wasiwe na huruma naye, kwamba amekuwa na mashtaka hayo ya kifisadi, na vile vile kwamba mkewe na mwanawe wamekuwa pia wakitumiwa na yeye katika siasa za Israel, na jambo hilo haliwapendezi wananchi wa Israeli. Esther amesema kwamba Waisraeli wamechanganyikiwa, lakini ndio unavyo ni kwamba Bwana Netanyahu safari hii amechanganyikiwa yeye.
Shukran sana. Ni Ahmed Rajab huyo mchambuzi wetu wa masuala ya siasa za Mashariki ya Kati. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Karibu watoto 27 wameuawa katika ajali ya moto nchini Liberia. Moto ulianza usiku katika shule moja iliyopakana na msikiti eneo la Paynesville katika mji mkuu Monrovia. Kwa mujibu wa polisi, ni wanafunzi wawili tu na mwalimu mmoja wa madras ndio walioponea. Mamia ya watu na jamaa za waliofariki dunia walipatwa na mshtuko walipofika eneo la ajali. Mpatanishi mkuu kati ya serikali ya Afghanistan na kundi la wapiganaji la Taliban ametoa wito kwa Marekani kurudi kwenye meza ya mazungumzo. Katika mahojiano na BBC, Mohammed Abbas Stanikzai amesema kumalizika kwa vita ni suala la msingi kwa Marekani na kundi la Taliban. Alisema wakati wa mazungumzo yaliyokatizwa ghafla na Rais Trump, makubaliano yalikuwa yamefikiwa. Mwandishi wa habari nchini Tanzania Eric Kabendera anayetuhumiwa kwa makosa ya kuhujumu uchumi ameielezea mahakama kuwa ameanza kupelekwa hospitali. Kabendera alionekana kuburuza mguu wake wakati alipopandishwa kizimbani hii leo. Mawakili wa Kabendera wameiambia mahakama kuwa mteja wao ana matatizo ya kupooza mguu wa kulia na pia kupumua kwa shida. Upande wa mashtaka umedai kuwa bado haujakamilisha upelelezi na mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 1 mwaka huu. Bunge la Ulaya limepiga kura kupendelea azimio linaloitaka Uingereza kujitoa katika muungano wa Ulaya kwa makubaliano. Kura hiyo hailazimishi Uingereza, lakini wabunge wa Ulaya walisisitiza kuwa makubaliano yoyote yale ni lazima yawe ni pamoja na ulinzi wa mpaka wa Ireland na uchumi, sawa na ilivyopendekezwa katika makubaliano ya sasa kuhusu mpaka huo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Hii ni mojawapo ya safari za mwisho za Jean-Claude Juncker kwenye bunge la Ulaya kabla ya kustaafu kwake mwezi ujao, na anataka urithi wake uendelee, kuwepo mshikamano na Ireland na sio kuitupilia mbali ikawa tu pamoja na Uingereza.
Muungano wa Ulaya umeonyesha mshikamano mkubwa wa nia.
Mshikamano mkubwa na nchi wanachama zilizoathirika zaidi. Mshikamano huu ni rasilimali yetu ya thamani kubwa na ni mali yetu kubwa. Mshikamano huu utaendelea kuniongoza katika muda wa wiki zijazo, na nina hakika utaendelea kuliongoza bunge hili pia katika siku za baadaye.
Viongozi waandamizi wa Muungano wa Ulaya pia walichukua fursa hii kulikataa wazo mojawapo la Boris Johnson ambalo ni kulipa madaraka zaidi bunge la Ireland Kaskazini kabla na baada ya Brexit.
Mpaka hauwezi pia kuongezwa na bunge la Ireland ya Kaskazini peke yake, kwa sababu hiyo sio ngao, lakini hicho kitakuwa chombo cha kudumu cha kutishia wakati wa mazungumzo yajayo.
C'est évidemment au gouvernement britannique lui-même de s'assurer du soutien des institutions nord-irlandaises sur l'accord de retrait qu'il signerait au nom de tout le Royaume-Uni.
Ni jukumu la serikali ya Uingereza kuhakikisha kuna msaada kwa taasisi za Ireland Kaskazini katika mkataba wa kujitoa na kwamba utatiwa saini kwa niaba ya Uingereza yote.
Nous avons déjà prévu plusieurs dispositions et travaillé jour et nuit dès l'instant où cette proposition apporterait du progrès.
Ziara ya wasiwasi ya waziri mkuu huko Luxembourg mapema wiki hii, ambako waziri mkuu mwenzake huko alifanya mkutano na waandishi wa habari bila ya kuwepo Boris Johnson, inaendelea kurindima.
I would suggest that events that we've seen across Europe this week do not indicate that good faith exists.
Ningesema kwamba matukio tuliyoyaona kote Ulaya wiki hii hayaonyeshi kama kuna imani njema, na bila shaka akizungumzia waziri mkuu duni wa Luxembourg.
I'm of course referring to the pipsqueak Prime Minister of Luxembourg.
I thought we should go.
Ninaposikia watu wanasema nilitaka kulaumu, ninataka kuwaibisha, lazima niseme kuwa hicho sio tulichokitaka hasa. Nafikiri Uingereza ni mshirika wetu na ni rafiki yetu.
Lakini tazama jinsi wabunge wachache waliokuja bungeni kusikiliza kama kuna kitu kipya hii leo asubuhi. Kunaweza kuwepo cheche nyumbani na nchi za nje, lakini kuna utulivu hapa. Jama Omari Matata, BBC.
Hii ni BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Katika uchaguzi uliomalizika wa Israel kwa mara nyingine hakuna mgombea aliyepata kura nyingi kumwezesha kuunda serikali, ikiliacha taifa kwenye utata kuhusu nani atakayechukua nafasi ya waziri mkuu. Rais wa Tume ya Muungano wa Ulaya anayeondoka aonya huenda Uingereza ikatoka bila makubaliano, huku bunge la muungano likipiga kura kutaka taifa hilo la Ulaya Magharibi kujiondoa kwa mkataba. Maafisa wa Marekani wanasema wametambua maeneo halisi nchini Iran ambayo wanaamini ndiko lilikotokea shambulio lililofanywa kwenye visima vya mafuta vya Saudia Jumamosi iliyopita. Iran inasisitiza kuwa makombora yale yalitoka kwa waasi wa Kihuthi walioko Yemen. Mwanamfalme wa Saudia anasema shambulio hilo linajaribu kutikisa nia ya ulimwengu kutaka kukabiliana na vitendo vinavyotishia utulivu wa kimataifa. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Mashambulizi ya anga kwenye visima vya mafuta vya Saudia siku ya Jumamosi yalipunguza karibu nusu ya uzalishaji wa mafuta wa nchi hiyo au 5% ya uzalishaji wa mafuta duniani. Lakini uzalishaji unarejea tena kwa kasi. Bei za mafuta pia zinarejea hali ya kawaida baada ya kupanda kwa 20% mara tu baada ya shambulio. Picha za satellite zilizotolewa na Marekani zinaonyesha vituo 19 vya athari ambayo huenda ni mchanganyiko wa makombora na ndege zisizo na rubani. Iran ndiyo inayonyoshewa kidole, lakini mpaka sasa hakuna uthibitisho thabiti. Katika mahojiano na BBC, balozi mpya wa Saudi Arabia nchini Uingereza anasema nchi yake inatafakari namna ya kujibu.
Inawezekana kabisa wamesaidiwa na Iran. Tunajaribu kujitahidi tusitoe majibu ya haraka kwa sababu kitu cha mwisho tunachotaka kuepuka ni mgogoro zaidi katika Mashariki ya Kati. Hili ni pigo kwa dunia na uchumi wa dunia, si Saudi Arabia pekee.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson wakati huo huo amelaani mashambulizi hayo na amezungumza na kiongozi wa Saudi Arabia. Uingereza imegusia umuhimu wa kutoa taarifa zilizothibitishwa za kile kilichotokea. Ameongeza kuwa ni muhimu kuwa na mwitikio wa pamoja kimataifa. Ushahidi zaidi ulikuwa unatarajiwa kutolewa baadaye na waziri wa ulinzi wa Saudia kuonyesha jinsi Iran ilivyohusika na mashambulio kwenye visima vya mafuta, madai ambayo Iran imekana kuhusika. Zawadi Machibya, BBC.
Shirika la Afya Duniani limesema kung'atwa na nyoka ni janga kubwa la afya lililofichika duniani. Kila baada ya dakika 5 mtu hung'atwa na nyoka, hasa kwenye maeneo ya vijijini Asia Mashariki na Afrika. Waathiriwa hupata shida kufika hospitali kwa wakati kupata matibabu dhidi ya sumu ya nyoka. Lakini katika kaunti ya Kitui huko mashariki ya Kenya, wafanyakazi wa afya wameshirikiana na wanasayansi wa hapo Uingereza kutoka chuo cha Liverpool cha matibabu ya magonjwa kujaribu kukabiliana na tatizo hili. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Jamii yenye wasiwasi imejikusanya. Wameona swila juu ya mti ulio katikati ya kijiji chao. Mtaalamu wa nyoka Geoffrey na mwenzake kutoka Uingereza wako katika eneo hili wakijaribu kuwakamata nyoka. Swila huyu amekuwa akitema sumu kwa muda saa nzima. Kidogo kidogo na kwa uangalifu mkubwa waliweza kumkamata. Ni miaka 4 sasa tangu nyoka alipojiteleza teleza katika jamii ya kina Martha. Aling'atwa wakati akifanya kazi shambani, alipoteza mguu wake na kazi yake.
Uvika umina masaa 5 wethia kuku kwimbie kuma vaa wonze mwii wakwa wonthe waimba ila naimbie mwii wonthe kuma vaa kuthea nthi vakunuka ngaita.
Mwili wote ulinivimba na ukageuka na kuwa mweusi. Nimeambiwa mguu wangu lazima ukatwe au nitakufa.
Hapa kunafanyika mpango wa majaribio kama vile pikipiki za kubebea wagonjwa waliong'atwa na nyoka kufika haraka sana kwenye maeneo ambayo ni vigumu kuyafikia.
The biggest problem that leads
Tatizo kubwa ni watu kufa au kukatwa viungo vyao kwa sababu ya umbali na pia muda ambao mgonjwa aling'atwa na nyoka na hadi kufika hospitali.
Juhudi za haraka zinafanyika kumpeleka mvulana huyu aliyeumwa na nyoka wakati akishughulikia mifugo yake. Wanasafisha jeraha lake. Mvulana huyu Musoke ameshtuka kweli, lakini amenyanyuliwa na kuwekwa kwenye pikipiki ya kubebea wagonjwa na kupelekwa hospitali. Siku chache baadaye, Cecilia alimtembelea mvulana huyu. Mwaka huu pekee madaktari wametibu majeraha 40 ya nyoka, waathiriwa wengi wakiwa watoto. Hospitali hii ina dawa nyingi tu za kutibu sumu ya nyoka tofauti na hospitali nyingine nchini Kenya. Lakini kuna uhaba wa dawa hizi duniani zinazogharimu mamia ya dola. Itachukua muda mrefu kwa Musoke kupata uzima wake kamili, lakini matabibu hapa wameokoa mguu wake na anatarajiwa kurejea shule. Jamii hii imeshazoea kuishi na nyoka, lakini leo wanafunzwa jinsi ya kutumia huduma ya mwanzo mtu pale anapong'atwa na nyoka. Wamebahatika, wanajua kikosi hiki cha matabibu kitawasaidia sana waathiriwa wa kuumwa na nyoka. Ikiwa mpango huu wa majaribio utafanikiwa hapa, basi vikosi vya aina hii vya kushughulikia watu wanaoumwa na nyoka vitaenea kote nchini Kenya hivi karibuni. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Tunaanza viwanjani ambapo mechi 8 zinasakatwa usiku huu katika michuano ya klabu bingwa Ulaya. Tayari mechi mbili zinaendelea, Club Brugge dhidi ya Galatasaray na Olympiacos dhidi ya Tottenham. Na Tottenham wanatafuta ushindi kwani hadi sasa wako sare ya 2-2. Walimaliza katika nafasi ya pili msimu uliopita. Timu nyingine kutoka England itakayoshuka uwanjani ni Manchester City ambao safu yao ya ulinzi imezidi kudhoofika baada ya beki wao John Stones kupata jeraha la misuli. Tayari beki wao mwingine Aymeric Laporte hatarajiwi kujiunga na kikosi hadi mwakani kutokana na kufanyiwa upasuaji wa goti. Mechi zingine zitakazochezwa siku ya leo ni kama unavyoona hapo. Timu ya Neymar PSG pia itashuka dimbani dhidi ya Real Madrid. PSG itawakosa wachezaji watatu muhimu katika kikosi chake. Na sasa tuangazie matokeo ya mechi zilizochezwa jana. Na huyu hapa nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta sio tu Mtanzania wa kwanza kucheza kombe la mabingwa barani Afrika, barani Ulaya kunradhi, bali pia ameipatia timu yake goli moja. Mechi hiyo ya Salzburg dhidi ya timu ya Samatta ya Genk ilimalizika kwa magoli 6-2. Samatta anasema anafurahia fursa hiyo licha ya kukosa ushindi.
Nimejisikia vizuri sana kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza katika michuano hii mikubwa barani Ulaya, lakini pia kwa kufanikiwa kufunga goli, nafikiri ni kitu ambacho kila siku nakipenda tukiwa katika mechi niweze kufunga goli, japo matokeo yanakuwa mazuri, lakini kwa upande mmoja namshukuru Mungu kwamba nimeanza vizuri katika michuano hii ya Ulaya na inanipa hali ya kujituma zaidi na kuamini kwamba Malengo naweza kufanikiwa siku moja yale ambayo siku zote nimekuwa nikiyaota, kucheza katika baadhi ya vilabu vikubwa hapa Ulaya.
Kwenye mechi nyingine, mabingwa watetezi Liverpool walianza kampeni yao vibaya kwa kufungwa magoli 2-0 na Napoli ya Italia. Mechi zingine ni kama unavyoona hapo, ambapo Chelsea ilifungwa nyumbani goli 1-0 na Valencia ya Uhispania. Timu ya Cagliari ambayo inacheza katika ligi ya Italia imeepuka tena adhabu yoyote kutokana na hisia za kibaguzi kwa misingi ya rangi kutoka kwa mashabiki wao. Mshambuliaji wa Inter Milan Romelu Lukaku alitolewa milio ya tumbili alipokuwa akipiga penalti mapema mwezi huu. Jopo la nidhamu lilitoa uamuzi kuwa sauti hiyo haziwezi kuchukuliwa kuwa za kibaguzi. Kundi linalokabiliana na ubaguzi barani Ulaya limeghadhabishwa na usimamizi wa kandanda nchini humo. Timu ya taifa ya Kenya ya voliboli Malkia Strikers imeshindwa katika mechi yake ya leo ya michuano ya kombe la dunia dhidi ya Brazil. Malkia walishindwa kwa seti 3-0 na wanajiandaa kwa mechi yao inayofuata siku ya Alhamisi watakapokabiliana na Argentina. Kenya na Cameroon wanawakilisha Afrika katika michuano hii huko Japan. Hata hivyo, timu hizi mbili zimeshindwa katika mechi zao zote nne. Awamu ya 9 ya michuano ya kombe la dunia katika mchezo wa raga itaanza siku ya Ijumaa na ni mara ya kwanza kabisa kwa michuano hii kuandaliwa barani Asia. Na Japan ambao wanaandaa michuano hiyo watakutana na Urusi katika mechi ya ufunguzi. Timu ya Wales nayo imelazimika kumrejesha nyumbani naibu kocha Rob Howley kwa madai ya kukiuka sheria za kucheza kamari za shirikisho la raga duniani. Haya yanajiri siku 6 tu kabla ya Wales kucheza mechi yao ya kwanza dhidi ya Georgia. Timu ya Afrika Kusini pia itamkosa Aphiwe Dyantyi ambaye huenda akaadhibiwa na marufuku ya miaka 4 baada ya kupatikana kuwa ametumia dawa za kuongeza nguvu michezoni. Namibia ndio timu nyingine inayowakilisha Afrika. Misri imepigwa marufuku ya kushiriki mashindano ya dunia ya kunyanyua uzani kulingana na vyombo vya habari vya nchini humo. Na pia huenda wakakatazwa kushiriki Olimpiki mwaka ujao huko Tokyo. Kikosi cha Misri kilichokuwa kimewasili nchini Thailand kushiriki mashindano hayo yalianza siku ya Jumanne hawakikuwa kimeorodheshwa kwenye daftari la matukio ya siku. Shirikisho la kimataifa la kunyanyua uzani halijathibitisha marufuku, lakini sheria zake zinasema nchi yoyote ikirudisha vipimo vitatu au zaidi chanya ndani ya mwaka mmoja itapokea adhabu. Ni haya tu katika michezo, kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na kuhusu ile taarifa ya nyoka, japo mimi ninaogopa, lakini tumeuliza mtu anajua huduma ya kwanza ikitokea akang'atwa na nyoka. Ismail Saki amesema unamchanja sehemu alikogongwa na nyoka ili ile damu yenye sumu itoke, halafu unampeleka hospitali kwa huduma zaidi. Vile vile Magulu Mingi John yeye anasema huduma ya kwanza kwa mtu aliyeumwa na nyoka ni kupaka mkojo wa kondoo. Ndivyo anavyojua yeye. Na vile vile Yona Myahudi anasema najua njia moja tu, kunywa au kulamba shubiri huwa inakata sumu isifike kwenye moyo. Ala, na wewe pia unaweza basi kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali pamoja na makala za michezo, picha na video.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.